Yaani dada, kama nilivyokuambia, nimepita pita humu kwenye pita pita zangu nikakutana na mabango. Yaani hiyo ofisi wanachukua watu wenye vipaji. Ni kweli?
Eh, ni kweli.
Eh?
Tunachukua vipaji. Lakini unaweza yani ukasimama ukatuimbia kidogo tukasikia miitiko yako, yani sauti yako ilivyo, ili kusudi tuone tuwakusaidiaje.
Haina shida. Sawa? Ila naimba nimesimama au nimekaa. Maana itabidi yaani ujiachie kabisa, maana na kipaji changu.
Ni wewe tu ukitaka wimbo umekaa, ukitaka wimbo umesimama, sisi cha msingi tusikie tu sauti yako.
Hamna noma, yani hapo yani kukulizisha kabisa wewe unayechukua watu wenye vipaji. Yaani kukulizisha mpaka nisimame she.
Haya, simama.
Mike iko wapi? Nipe mike.
Yaani hapa tunaanza kusikiliza kwanza sauti yako ilivyo bila mic.
Kumbe.
Eh.
Sasa subiri kitu kimoja. Ngoja nisogeze taratibu ndio nikuimbie vizuri. Maana pale nilikuwa najua labda naimba na mic, ndio maana kama nimesimama. Sikiza vizuri kwa umakini sasa na unichukue. Nikiwinye. Sawa. Naimba sasa. Sambaratisha moyo wangu. Kweli haya maisha yangu. Si unajua. Sambaratisha maisha yangu. Popote pale ukiniona. Mbona si unajua mimi kidogo niseme nakupenda bana.
Endelea.
Ndio hivyo sasa dadangu, mimi naweza.
Hey, Mungu wangu.
Mimi naweza bana.
Hapa kuna mtu nakwambia una kipaji.
Mimi si nimejijua tu, si unajua mtu mwenye kipaji waga anaanzia utotoni. Yaani mimi nikiwa mtoto nilikuwa kule nachunga kule, nilikuwa na kipaji mno, nilikuwa naimba, nafanyaje. Yaani ndio maana shule niliacha.
Kwenu kuna mashamba kweli?
Kwetu.
Eh. Kwenu kuna mashamba kweli?
Yapo Yapo.
Majembe mazuri kabisa.
Sasa kijijini alafu majembe yawe mabaya sasa kwa.
Sasa kwa nini usikae hata bora ukawasaidia wazazi kulima? Maana kuimba hujui. Ni mara mia ukalime.
Hamna, kwa niache kutimiza ndoto yangu, si ndio? Lengo lako ni hilo.
Ndoto si utaikuta shambani huko.
Hamna. Kivipi sasa? Si wewe hiyo. Umeamua kabisa kunikatisha ndoto yangu kabisa, si ndio dada?
So, yani ndoto gani unaoisemea wewe?
Si ya kuimba ambayo nimekuja huko.
Hujui.
Sijui.
Hujui kuimba kakaangu. Yaani bora urudi tu shamba ukalime.
Hivi ofisi ya kuchukua watu wenye vipaji ni hii au nimekosea?
Yaani ofisi ya kutoa vipaji ni hivi kakaangu.